Wakimbizi wa ndani ya nchi walioathirika katika machafuko ya kisiasa mwaka 2007 2008 wanataka serikali kuwafidia kwa kasi miaka 15 baada ya maisha yao kubadilika. Walizungumza haya katika maadhimisho ya siku ya wakimbizi duniani, jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruth Samuel.
Wakenya kutoka sehemu tofauti nchini walitangamana katika sehemu tofauti kuadhimisha siku ya wakimbizi duniani, na wengi wao hawakuwa na sababu ya kufurahia, kwani kumbukumbu za matukio ya zaidi ya miaka 15 iliyopita bado ni machanga akilini mwao. Zaidi ya watu 1300 waliuawa huku zaidi ya nusu milioni wakisalia bila makazi katika machafuko hayo ya baada ya uchaguzi wa Kenya mwaka 2017. Katika kaunti ya Kakamega, makovu anayovalia Eric Shiku ni ukumbusho tosha.
Serikali yetu sisi tunalia, tumesahaulika kwa Kenya mzima, ni Western mzima kwa jumla, watu hawajakumbukwa wale walioathirika.
Zaidi ya wakimbizi 500 wa ndani kutoka Kakamega wanaitaka serikali kuwafidia kama ilivyofanyika katika kaunti zingine, huku wakilalamikia mateso na kero wanazopitia.
Mimi kama coordinator wa Kakamega County, county zingine zimevitiwa, zimepatiwa vitia ya 20728 na sisi Kakamega County tuliathirika sana.
Huko nyumba zilichomwa huko Mumias, pale tulikuwa tunaishi nyumba zilichomwa. Sisi kitu tunataka serikali ifanye nini? Ifidie sisi watu wa Kakamega County kama sehemu zingine. Most of hawa watu wenye wako hapa wameishi kwa marent, rental houses. Hata kupata maneno, kupata tu pesa za kulipa hizo rental houses ni shida.
Wakazi hao wanapendekeza kufidiwa angalau shilingi 200,000 kila mmoja ili kuwawezesha kuanzisha maisha yao upya. Katika maadhimisho yaliyofanyika kwenye kaunti ya Migori, wakazi waliitaka serikali kuwafidia watu 2,000 waliokosa fidia katika kaunti hiyo, huku wakipendekeza kutengwa kwa tarehe 28 Februari kama kumbukizi ya siku ya Kenya iliyopata amani baada ya machafuko hayo.
Ilipofika mwaka 2018, hakika serikali iliweza kutupatia wachache shilingi 50,000 na ikawa wengine hawakupata.
Vile niko ni kuhangaika tu juu sioni vile naweza fanya, juu mimi ndio mama, mimi ndio baba. Juu baba alikufa wakati wa shida. Sasa ni kupiga vibarua kwa mashamba ndio nipate vile nakula na watoto, juu nibaki na watoto 5 wako shule. Nile kung'ang'ana hata mtoto vile anaenda shule, hata kuna mwingine sasa amekaa. Ingefaa ingie college na hakuna vile anaweza enda shule. Juu utapiga vibarua kwa mashamba ndio mtoto aende shule. Utapiga akure ama utapiga aende shule.
Tukumbuke siku ambao Kofi Annan alileta peace katika Kenya yetu. Ndio maana siku ya leo tunaikumbuka tarehe 28 mwezi wa pili, na tunataka hii tarehe ikumbukwe kila wakati, kila mwaka, na tunaomba serikali iweke kama sheria ya Kenya.
Ruth Sarmoi, NTV.